E bwana, mambo vipi? Leo katika Sanuka na Ujenzi tuna nyumba fulani ya gharama nafuu, yani ni low budget kabisa. Tunapozungumza gharama nafuu, basi hii ni nyumba ambayo ni ya gharama nafuu kweli kweli. Ni nyumba ambayo ina sitting room, ina master, lakini pia ina jiko. Kwa maana hiyo ni nyumba ambayo ipo complete, lakini ni nyumba ndogo. Ni nyumba ambayo mtu yoyote anaweza akajenga, mtu yoyote anaweza akaimiliki kutokana na udogo wake, kutokana na kuwa na gharama nafuu zaidi. So zimeingia tofali, maana mara nyingi naulizwa na wadau mbalimbali kwenye comment na watu ambao wanafanya ujenzi. Kila siku nimekuwa nikipata ya maswali, bwana, hii nyumba inaingia tofali ngapi? Gharama yake shilingi ngapi? Sasa leo ngoja nieleze kwa uchache, japokuwa sitoeleza yote, nitaeleza kwa uchache. Hii nyumba imeingia tofali 900, tofali 900. Lakini tunashauri kwa nyumba kama hii mteja uwe na tofali 1000, lakini tofali ambazo zinatumika ni tofali 900. Kwa nini tofali 1000? Ni kwa sababu ya location yako. Kila mtu ana eneo lake. Kwa mfano hili eneo lilikuwa liko square, kwa hiyo tofali hazijaingia nyingi, lakini unakuta ardhi za Mbezi wapi unakuwa kama viwanja vingine vina vichuguu hivi nini. Kwa hiyo ukinunua tofali 1000 inakuwa inaweza kukava vizuri, unakuwa tena hauna mashaka ya kuongeza tofali nyingine. Lakini kwenye upande wa nondo zimeingia nondo pisi 11 ambazo zimeanzia kufunga kwenye linta ya chini mpaka kwenye msingi mpaka kwenye linta ya juu. I mean kwenye kufunga mkanda kwa baada ya kupiga kozi mbili. Na ukiangalia hii nyumba imepauliwa kwenye mfumo wa wooden roof ambayo bati zake nadhani hazijaenda nyingi, zimeenda bando zimeingia bati, tulinunua bati pisi kama 15, hazikufika pisi 20, tulichukua kama pisi 15 13 hivi tulicheza humo, lakini ni idadi ya bati chache sana ziliingia. Kwa hiyo ukipiga mahesabu yote hii nyumba, maana mimi bajeti ya hii nyumba ninayo, ukipiga mahesabu ya hii nyumba yote ilikosti kama shilingi milioni 9 za Kitanzania mpaka kwa hapo ilipofikia. Sasa angalia nyumba na angalia na thamani ya pesa. Umeona kwamba kwa nini nikizungumza low budget ni low budget kweli. Ukiangalia pesa ambayo imetumika ni ndogo, lakini mtu kapata nyumba ambayo anaweza kujistiri, kwa maana kwamba ana jiko, ana chumba master, lakini pia ana sitting room. Na ni ujenzi mzuri kwa sababu ni ujenzi ambao unajenga nyumba ambayo inaeleweka, yani inakuwa ni nyumba ndogo lakini inaeleweka. Na hata decoration yake pia tumejitahidi kufanya decoration yenye kueleweka, decoration nzuri ili iweze kuleta mvuto zaidi. Na endelea kusubscribe channel hii na kuifuatilia, tutaingia ndani video inayofuata, lakini pia usiache kucomment na kulike video hii ili uweze kuwa mwanafamilia mzuri wa Sanuka Media na uweze kupata updates mbalimbali za video zetu za ujenzi na mambo mengine and stuff like that. Lakini pia kwa mawasiliano tunapatikana kwa simu namba 0659877756. Hiyo namba ipo WhatsApp, lakini pia unaweza kupiga kwa call ya kawaida anytime. Ushauri ni bure. Mimi naitwa Mr. House Decoration, yao yao.